Mechi inaanza kabla haijaanza, na hii ndio umeiona hamasa ya Simba leo. Tunamalizia siku ya mwisho, tupo zetu Azimio hapa, tumekuja na mkubwa wetu wa kazi, tumekuja kufanya nini? Kulizindua tawi la wapi? Tandika Azimio. Na tukitoka hapa tunaelekea zetu Tandika, ndo tunaenda kufunga nini? Kufunga hamasa, lakini tutakuwa na mkesha kwenye uwanja wa Taifa. Yaani leo hakuna kurudi nyumbani, tumeshaaga tayari.
Hii tunavuka ndio maana halisi kesho Simba Sports Club.
Na usiishie hii tunavuka, sema hii tunavuka, sisi sio kama wao. Umeelewa? Yaani hii tunavuka hapo, sisi sio kama wao, ubaya ubwela. Kama wao.
Wao kina nani?
Wao wajui.
Mimi siwajui.
Walioshindwa kutafuta goli moja, sisi tunaenda kutafuta kuanzia goli mbili kwenda juu.
Hao jibu unawasemea hapo. Jana tumemsikia afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe akizungumza kwamba mwapa masaa 24 mumuombe awafundishe namna ya kufanya hamasa. Umelisikia hilo? Lakini
jinsi ya kufanya hamasa kwa wewe sasa, kimtazamo unavyoona,
anaona na tiketi haziuziki sasa hivi.
Hebu ngoja, kati ya wewe ukiangalia kimtazamo, kati ya Yanga na Simba nani anayezijua hamasa?
Mimi siwezi kutoa neno.
Sisi tuna nembo, tuna mashabiki bora, tuzo ya mashabiki bora tunayo sisi. Na tuzo ya mashabiki bora inatolewa sio kwamba ukajaze uwanja tu peke yake. Tuzo ya mashabiki bora inatolewa kulingana na hamasa. Yaani kuanzia mashindano yale mechi kuelekea kwenye kucheza siku 4 kabla, FIFA waliangalia pamoja na CAF kwamba hamasa zilikuwa kubwa kwenye uzinduzi wa mashindano ya African Football League, ndio wakatupa nini tuzo. Kwa hiyo sisi tuna alama. Sawa, tuna alama ya nini? Ya ushabiki bora. Sasa wao wana alama ya mashabiki bora. Kwanza kila kitu cha hamasa wanaiga. Kispika mwanzilishi unamjua ni nani?
Ahmed Ally.
Ahmed Ally. Sasa unasemaje yeye akatufundisha sisi hamasa na ikiwa wao wanajifunza kupitia sisi?
Anasema nyie sio wabunifu.
Ubunifu kati ya sisi na wao nani sio wabunifu? Tumeanza kubuni kispika, kabuni nani? Ahmed Ally msemaji wetu ameiga. Haya, tumebuni kupeleka jezi wapi? Uzinduzi wa jezi umefanyikia mlima Kilimanjaro. Hawakuiga, hawakwenda mlima Kilimanjaro kupeleka kikombe. Sawa, swala la SGR nalo wamefanya nini? Wameiga, kila kitu wanaiga. Kwa hiyo wao ndo wanaoiga, si hatuwezi pamoja Yanga.
Ndio nasema ulipoteza kule ugenini mabao 2-0, kumfunga mabao 4 Al Masry kama mlima mkubwa hivi.
Kaizer Chiefs alitufunga ngapi? Maanake ugenini Simba tu ni mara mbili tu, ile ya Kaizer Chiefs na hii. Tuliongoza ligi 21 20 ngapi? 22, tukaenda kwanza na Kaizer Chiefs nyumbani kwao akatufunga goli 4. Alivyokuja hapa alifungwa goli ngapi? Kama Kaizer Chiefs angetufunga goli 2 kama alizotufunga Al Masry, sasa hizi tungekuwa tushacheza nusu finali. Kwa hiyo magoli mawili ni mlima mdogo sana. Alafu sio goli 4, ni kuambia 3 plus.
Moja ya kauli ya jana nimemsikia Mzee Hassan Dalali akisema walisema tumeenda na mbuzi na wazee wafupi wafupi, sasa kwa Waarabu tunaenda na wazee warefu.
Mzee wangu sio mchezo yule. Yule mzee sio mzee wa masiara. Sasa kama binadamu hapo Yanga anawaona mbuzi, yaani Shomari Kapombe anamuona mbuzi. Wewe unavyofikiria hali itakuwaje? Si ni watu wa mpira, si ni watu wa dua. Na ndio maana unaona kila tawi la Simba limefanya dua, tumefanya maombezi. Mwamposa umeona ameiombea timu na ni mgeni rasmi. Kwani Musa ameiombea timu na ni mgeni rasmi. Anakuja, wote wanakuja, viongozi wote wa dini. Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameiombea timu na anakuja uwanjani. Sasa kama tungekuwa washirikina, hawa viongozi wa dini wangefuata nini katika mechi yetu? Yaani hii sisi tumeonyesha kwamba sisi sio watu wa ushirikina. Sisi ni watu wa dua. Na mbuzi ukimwona mbuzi sehemu jua watu wanaenda kunywa supu. Wao walichinja mang'ombe Tabora kule. Kwa hiyo waliroga.
Ndio kaida yao wanasema kuhusu ng'ombe.
Kuhusu ng'ombe. Kawaida yao kunywa supu za vibudu, si ndio? Sasa sisi huko hatupo. Sisi ukituona tuna mbuzi ujue tunaenda kufanya dua. Kwa sababu kuna sadaka ya kuchinja. Sawa, mpaka katika vitabu vya dini imeruhusu, uwe Ukristo uwe Uislamu. Sadaka ya kuteketeza ni kumchinja mnyama ili amwage damu. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida sana.
Hivi baada ya kualika watu wengi sana wakiwemo Mwamposa lakini pia Sheikh Mkuu wa Dar es Salaam, watu wengi wanasema kwamba hawa ambao umewapa mwaliko wao hawachezi dakika 90, hivyo haina maana yoyote kwenu.
Hata wewe ukiamka asubuhi nyumbani kwako si unaomba dua ndio utoke? Na ukirudi si unaomba dua ndio unaingia nyumbani kwako?
Kabisa.
Kwa hiyo Mungu huwa anaombwa, na kuna watu wamejaliwa makarama. Wale wana makarama ya nini? Ya maombezi. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wengi wanaenda kwa Mwamposa, watu wengi wanaenda kwa Sheikh Mkuu kuombewa dua, watu wengi wanaenda kwa Kuhani Musa. Sasa kama Yanga walimuamini sawa, yule kuhani yule wa kanisa lile la chuo kikuu walimpeleka Dube akaenda kuombewa. Unashindwaje kuamini? Kwani huyu huyu ndio aliyetabiri kwamba Simba itafanya nini? Itasonga mbele. Kuna timu moja itabakia makundi, kuna timu moja itaenda mbele. Sasa kwa nini uamini juu ya hili?
Umeelewa? Kwa hiyo swala la kumwomba Mungu ni vitu vya kawaida. Hakuna mwanadamu anaishi bila kumwomba Mungu, kwa sababu Mungu anafurahi kwa mtu anayemuomba, Mungu anakasirika kwa mtu asiyemuomba. Kwa hiyo sisi tunamwomba Mungu kwa sababu ni sisi, hii ni timu ya wacha Mungu.
Moja ya kauli ya CEO wa Simba Sports Club, Madam Zubeda, akisema kama shughuli ya kuhusu usije Benjamin Mkapa. Ni kweli Watanzania wa jadi Young Africans wasije kuangalia mechi?
Akatazwi, ila asije na vitu vyake. Akija na vitu vyake ataumbuka, kwa sababu mle ndani upande wa kulia anakuwepo Mwamposa, upande wa kushoto anakuwepo Kwani Musa, alafu katikati uko Shehe Mkuu. Yaani chochote utakachokileta pale unaweza ukafa. Yaani ukishangilia Al Masry unapinda mdomo, ukivaa jezi Al Masry unapatwa na kichocho mpaka unakufa. Sio, umeelewa? Hii mechi sio mechi ya masiala masiala.
Rudia tena.
Yaani ukivaa jezi ya Al Masry, ukishangilia Al Masry unapinda mdomo mpaka mwisho wa maisha yako, mdomo wako unakaa upande, unakuwa kama na kiharusi. Ukivaa jezi ya Al Masry ukija uwanja wa Taifa unaugua kichocho mpaka unakufa.
Hivi unawatishia amani?
Haya, sio tunawatishia, wajaribu waone. Si mechi yetu haichezwi. Kwanza ngoja nikwambie. Yaani katika timu za kipumbavu ni Yanga.
Kwa nini?
Umeelewa? Yanga walishawasaidia sana, washazipokea sana timu, hakuna hata mechi moja waliofanikiwa. Simba tukiamua sisi tupokee timu ambazo zinacheza na Yanga. Tukiamua, yani Yanga hana uwezo wa kuizuru Simba hata mara moja. Simba kama tukikaa kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja kama unavyoiona hivi. Yaani Simba iko pamoja. Simba huwa haipotei hata mara moja.
Unadhihirisha kauli ya Mwakarobo ndio inaishia.
Kauli ya Mwakarobo hapa imeisha. Na hizo huo Mwakarobo wao robo ameenda. Wao unamuita mwenzio Mwakarobo, wewe robo umeenda. Simba ndo ana haki ya kuita timu yoyote Mwakarobo au kujiita wenyewe Mwakarobo kwa sababu robo sasa hivi wana robo saba. Umeelewa? Na robo alizocheza Simba ni robo za aina gani? Simba kacheza robo na nani? Na National Al Ahly, timu namba 1 barani Afrika. Simba amecheza robo na nani? Na Wydad Casablanca, timu namba 2 barani Afrika. Simba amecheza robo na Kaizer Chiefs, ilikuwa inashika namba 7. Simba amecheza robo na Orlando, ilikuwa inashika namba 10. Umeelewa? Simba amecheza robo, yani robo zote alizocheza Simba. Yaani huyu Al Masry ndio mtoto mdogo. Toleo la 4 hili, lakini waliobakia wote ni wakubwa. Kwa hiyo usimlaumu Simba robo finali alizocheza, inategemea amecheza na nani. Umeelewa?
Anaamna kesho goli ngapi JB?
Kesho kuanzia chuma tatu kwenda juu. Umeelewa? Yaani chuma tatu kwenda juu, na akisubutu kupata goli kafungwa goli 7 za Uloya. Yaani huyu ndo Mwarabu wa kwanza anaenda kutolewa kafara. Hili ni toleo la 4. Yaani toleo la 4 litusumbue sisi. Sisi tushatengeneza standard. We have already make a standard to play with any big team barani Afrika. Umeelewa? Lakini Yanga misimu yote minne tunaambia Yanga bora, hajawahi kuifunga timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 katika renki ya CAF mpaka namba 5. Yanga hajawahi kuifunga. Amemfunga nani? Lakini sisi wakati tunaambia sisi bora mpaka sasa hivi tuna uwezo wa kucheza na timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 5. Yaani ile 10 bora tuna uwezo wa kuichakaza. Yoyote tutakayemleta hana hamu ya kucheza na Simba.
JB,
Tushamfunga National sawa mara mbili hapa Dar es Salaam, tushamfunga Wydad mara mbili hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo timu yoyote kubwa tuna uwezo wa kucheza nayo.
JB, ikitokea Simba Sports Club hajafuzu kwenda nusu finali, nani alaumiwe, viongozi ama benchi la ufundi?
Kwanza ushindwe katika jina la Yesu. Hilo swala la Simba kutokufuzu halipo. Simba lazima ifuzu.
Unajua tena
Ushindwe katika jina la Yesu.
kesho dakika 90 JB.
Hakuna cha dakika 90. Hii sisi tunafuzu. Umeelewa? Yaani sisi lengo letu ni hili, lazima tufuzu.
Kama mjafuzu.
Hakuna hicho kitu kinachoitwa kama, lazima tufuzu.
JB, moja ya kitu ambacho kinazungumza muda mrefu ni kwamba nyie Simba na Young Africans mkiwa katika michuano ya kimataifa mwe mnasapotiana, lakini hilo limeshindikana sana. Kila mmoja anamwombea mabaya mwenzake akiwa katika michuano ya kimataifa. Nini hasa kinashindikana kusapotiana hadi inafikia nyie wenyewe kuwapokea wageni ambao wanakuja kuwa wapinzani wenu?
Wao ndo walianza, umeelewa eh? Wao ndo walianza. Kama unakumbuka kuna mechi tulikuwa tunacheza na Kaizer Chiefs. Wao wanacheza na Dodoma Jiji. Engineer alivaa jezi ya nini? Ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo ubaya wameuanza wao, lakini huko nyuma haya mambo yalikuwa hayapo. Mwaka 98 Yanga kwa mara ya kwanza anaingia makundi. Simba tunatoa wachezaji watatu. Tunamtoa Alphonse Modest, tunamtoa Monjali Seki, tunamtoa Shaban Ramadhani. Tunawapa Yanga waende wakawasaidie. Yaani wachezaji wetu tunatoa. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna ubaya na Yanga, ila wao ndio wanaoanza nini? Wanaoanza ubaya. Fainali ya 93 walitia mkono na kawa wanaimba uzalendo umefanya nini? Umewashinda. Sasa ndio Simba naye akasema ah, kumbe mmeanza ubaya, basi na sisi tunaenda nao. Lakini mwaka 98 Yanga anaenda makundi kwa mara ya kwanza. Tangu ianzishwe ndio anaenda makundi. Simba alitoa msaada wa wachezaji watatu na Aden Rage wanacheza hapa na Rangers ya Zimbabwe. Yanga ametoa sare ya 2-2 hapa.
Umeelewa? Sare ya bila bila. Sasa Yanga anatakiwa aende akapindue meza wapi? Zimbabwe. Yanga anatia na bakora pale Adelage, sawa, ni mchezaji wa Simba, alikuwa legend na vile vile alikuwa ni kiongozi wa Simba. Umeelewa? Wakati huo yuko katibu wa Fata, anaibeba Yanga anaipeleka Zimbabwe. Yanga anaenda kupindua matokeo, anapata sare ya 2-2, ndio anaingia makundi. Lakini ndani yake kuna wachezaji wa Simba watatu. Kipindi kile kanuni na sheria zinaruhusu za CAF. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sisi tushawasaidia sana, ila wao ndio wanatuombea si mabaya. Sasa.